Bambo, habari za wakati huu?
Salama tu dada.
Unaongea na Dar Online TV.
Ndio.
Poleni sana na msiba.
Asante dada, tuko wote pole.
Sawa, ulipokeaje taarifa hizi na ulikuwa wapi?
Niko huku studio Madafu Banana.
Mm.
Nikuja kumalizia ukanikuta msiba huko studio. Kwa hiyo nafunga vilago naondoka hapa ili kujiandaa asubuhi niende pale.
Sawa. Sawa, na taarifa zinasema kuwa alikuwa anaumwa, labda ulipata wasaa kwenda kumuona?
Mara ya mwisho mimi nilizungumza naye habari za kuhusiana na show ya kwenda Bukoba.
Mhm.
Nikamuunganisha pale, ibidi mimi niende, lakini mimi nilipata emergency kidogo.
Mm.
Nikamuunganisha yeye. Alipoenda kule akudumu katika ile kazi, maana ilikuwa nane nane.
Mm.
Ile kazi ya kufanya pale, alikuja tu akafanya mara moja tu matangazo, baadaye mchanga naye ananiambia alikuwa anakohoa kohoa.
Mm.
Anakohoa kohoa, toka hapo tu basi alikimbia tu kule, hakuaga. Kwa hiyo mimi nilikuwa na conflict na yule ambaye mimi nilimlipa, nilimplace yeye.
Mm.
Nikawa ndugu yangu kaniharibia kule. Kwa mimi kidogo kama anipotezea, hata ningempigia simu ilikuwa hapokei.
Mhm. Kwa hiyo hamkuliweka sawa?
Yaani kama alikuwa sikudhani kama ilikuwa tatizo katika upande wangu kwa mtu ambaye nilimpa kazi.
Mm.
Lakini yeye alikwenda kule, alifanya siku moja tu, akawa mkali kule, akageuza, akaondoka. Anampigia simu, anasema yuko njiani anarudi. Yule bwana alivizia kunidai mimi hela.
Mm. Sawa, mlizungumza naye na mkayamaliza kuhusiana na hicho ambacho kilitokea?
Yeye mimi kama yeye huwa amenikwepa, mimi nikimpigia simu hata ilitokea tena kazi nyingine alikuwa apokee simu yangu.
Sawa, sasa ni taarifa kama hizi, umeyaondoa yale ambao mlikuwa labda mna makando kando?
Mimi sinaga kitu wenzako, sinaga kitu kabisa.
Mm.
Na mimi masuala ya msibani naenda kama kawaida.
Sawa, wewe kama mtu wake wa karibu alikuwa na mchango gani kwenye tasnia ya burudani?
Ni mbunifu yule, yule ni mbunifu wa hali ya juu.
Mm.
Yule alianza sanaa kabla hata TV kuwepo.
Ndio.
Yule kama ulikuwa unasikia ile babu na mjukuu, chuchu chuchu, unanishika chuchu, unanishika chuchu, babu nini nini nini, babu nini chuchu.
Mm. Mm.
Alikuwa yule kapiga sana zile sijui za mimi zile bawa si nini, alipiga nyingi sana.
Mm. Ndio.
Ina maana hawa ni watu mojawapo katika waya lingi ya sanaa, ana mchango mkubwa, yupo sana katika sanaa na ana vitu vyake vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuongea kwa ukali, kukemea, alikuwa anaweza sana.
Mm. Mm.
Na alikuwa na staili moja, anatembea na lungu, lakini anapigwa sana demu.
Mm. Mm.
Unakuta huyu anapigwa mtama na mwanamke, lakini lungu anayo. Kwa hiyo ilikuwa ana feeling fulani katika sanaa, na feeling nzito sana. Huwezi wewe ukavumilia mwanaume ukapigwa hata kibao ukatembea na mtu kati na lungu.
Sawa, na kitu cha mwisho, unawashauri nini wale ambao wana migogoro wakiwa bado wako hai?
Mimi naona kwanza migogoro haifai, kwa sababu migogoro, ukileta migogoro ina maana kwamba wewe umemblock mwenzio, ina maana unamuogopa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama mnaenda sawa huwezi kumblock. Tuwe na upendo. Hawa wadogo zetu wakija kutoka mikoani tuwapokee.